You shouldn't stand. You guys have to sit. Tafadhali tuketi. Kwa family ya Mama Dorcas Mutindi Matiki, Mheshimiwa Governor Julius Malombe, my brother Eugene Wamalwa, members of Parliament, Mheshimiwa Malili, Mheshimiwa Mawathe, I think there was another MP, Mheshimiwa Makali Mulu, Mheshimiwa Munyaka, Mubango Mubangoni, Mheshimiwa Munuve, so Mheshimiwa Munuve here, and all the friends. Ambassador Kiema, I've not seen him for a long time. So good to see you. So good to see you. Andu maitu mangaiye na Kitui kienu kitu, waheshimiwa ambao wakilishi wa county, waombolezaji wenzangu. First of all, allow me to say Happy New Year. Ingawaje umeanza kwa huzuni kubwa, James alieleza vile tulipata hii habari, and before I forget, I can see Mama Senator hapa kibitikia Mbua na Aili Obau na kunwa simu Senator Wambua. I was with him in Mombasa for a day. Na he should have been here, but he sent mama mukoza ngethi ya Senator Wambua ukia kizio wake, na vile vile County Women Rep Mama County pia amenipigia nikiwa barabarani, Dr. Irene Kasalu, unapokea pia rambirambi zake. So we will be very brief because tumekuja tu kumwaga huyu mama. Ajabu ni kwamba huyu mama hayuko hapa, hayuko. We are just talking to ourselves, Bishop. She's gone to her maker. And so we celebrate her life. And I've known a lot about her through James and Mama Cecilia. I now know why James has picked up so well. He never used to be a good writer. Now even writes so well. I now know it's from the kitchen. And you are doing well. Allow me now to actually quickly do one thing, because it's a family, kind of, and therefore part of the family. Mheshimiwa Malili, allow me to call Kevin akuje aongoze Katumbo. Kujeni tu hapa. Kama kuna maua muweke. Anthony, Pastor Anthony kuja. Kuja pia Muriuki. These are the party fellows who are here, party members. I have a friend called Apostle Joe Kennedy, akuje vile vile.
Even akina Veronica can.
I know, that's where I'm coming. Ukalia kweta Veronica vamwe, nukela vawe, vainoka. Veronica and your team, because that is Team Matiki. Kuna Team Matiki because it doesn't work alone, and I know they are here. Where's Veronica? Veronica, Tony, where are you guys? Kujeni haraka. Veronica ndio huyo. She works very closely na James. Where is your team? Pia kuna timu ingine nachanganya hiyo team Matiki na team protocol. Kuja hapa msichana Mariam. Kujeni hata kina Mutemi, kujeni hapa. John, because you cannot leave Kevin, you just come. Where's Kevo? Unaweka. Maybe Kevo will say something because I've heard something ambayo mlikuwa mnaongea na James na kuniambia. Wekeni hiyo maua basi. Can I also do the same? Join them?
Yes.
Yeah, sawa.
Let's move.
Mko hapo? Okay. All right. Wewe utaweka maua wewe kaa mahali fulani na roho. Okay.
Matiki face camera.
Thank you. Umechapa?
Hiyo timu ilikuja kuwa na wewe James and the family. Maybe on their behalf, Wasia Kennedy aseme pole. Kennedy also sends his greetings. Mairu, Damari wakiwa mbali sana na Martin, but Kevo on their behalf.
Thank you. Mbaitu mwaseo. Mwaseo ingi. Kwa familia ya ndugu yangu James, poleni sana. Haya maneno si rahisi, lakini tuko na nyinyi. James, tunaongeanga almost daily, actually daily.
Actually, mundu wetu Mwasi wa Kalonzo, sijui kwa nini unasema Kevin Mwasi. Endelea.
No, we were fine. Atalipa fine. So, sikuja hapa peke yangu. We are also with another team, the Athiani family.
Yeah, where are they? Yeah, where's Athiani?
I think that I'm here with Thomas, Lynette. Yeah, there's the Chief Officer Thomas, Lynette Mairura, Joy Mwende.
Thomas is there. Lynette. Mwende, do you present?
Kujeni tupige picha tafadhali.
You could quickly come. If you do any presentation, kujeni tu.
Just quickly. Kama vile mzee amesema, Mheshimiwa Kennedy pia ametuma rambirambi zake. He was not feeling well, but he's with you in spirit. So, vile vile on behalf of my own family, na Waziri Sharon pia ametuma rambirambi zake. So thank you very much.
Thank you.
Na Mungu alaze mama mahali pema peponi.
Wapigwe picha haraka sana.
Asanteni.
Okay. Thank you. Asanteni. Very quickly. Alama kiasi Athiani kwako yulu. Ah, mnapata Athiani. Ndio hiyo team. Timu ya Athiani. Thank you. We're done. Thank you so much. Now, James ameongea mambo personal hapa. And I believe it's okay. Alikuwa anaongea imtoke, sio? Aliongea imtoke ikamtoka. Kasema mahali tulikuwa safari, mara nyingi tunaenda safari hatuwezi, hatusemi tuko wapi, because we're in the category of freedom fighters. Fighting for freedom, real freedom for our country. So he did not mention when he said tumelipia karo through Kalonzo Musyoka Foundation. Mwenye kuandika hizo checks ni Mama Boy, Boy ni Musyoka na Kevin na Mairu. Ndiye alikuwa anakulipa. In fact, before he became my PA, when I was the vice president, he was PA to Mama Boy. So that's how, and he was a wonderful young man. And so this is big and heavy for you and your siblings here. Very disciplined, a lot of people. Now I know there's a sergeant amongst you. Who is a sergeant? Yule? He is a sergeant. It's a KDF. Kwa utu alikathinani bana utetetheke. Mundu umesina utetethie. So pole sana, poleni, ngojeni mama alale na Mungu awe naye, amewalea. Wamaiyu. Alikuwa kama hapa. Alikuja hapa. Enda kutua kuzi. Wathiula maina na mwaitu Kalonzo bakube kwetekezi ukone. Twibakube ka twibakube yu. Twibakube kwetekezi ukone. Alama kwaze twibakube kwoko yulu. Kwa hivyo tukiaga Mama Dorcas ambaye alikuwa choir master, part of choir ya Wamaiyu. And after that akaingia choir ya Bishop. Right? Abawe kinduka ndo wetabu ngunenga mwanya nezi numi sio kozi.
Asante sana Mheshimiwa Party Leader. Ala muteseni nisi ala mumienza nzawa afleno kana nzawa ku Mutumia ungamite va ai mbunge hapa, alikuwa waziri msaidizi hapa, alikuwa naibu wa spika hapa, alikuwa waziri zaidi ya miaka 20. Kwa hivyo tumekaa naye kwa miaka 28 akiwa hapa. Ndio sababu
Ganza lazima unga mabakuwe na mayina ndwe nena.
unaweza kuona watu wengi hapa, nyinyi nyote mlio mbele hapa, kutamka jina Kalonzo ni kama unajisikia, lakini hapa tunamuita mheshimiwa kwa sababu alikuwa mheshimiwa, na hata kuna wamama wanamuita mheshimiwa, wanamuita Kalonzo.
Kalonzo. Hawa naita mheshimiwa.
Juzi tulikuwa na Mheshimiwa Kalonzo na akaniambia, nenda ita wale watu tulianza na wao mahali tukutane, niongeleze hao watu. Kumbe una mafikira kali. Mmoja wao alikuwa ni Mama Dorcas. Dorcas huyu tulikuwa naye studio.
Malizia hapo basi.
Alikuwa ni mwimbaji, yaani alikuwa nikiimba anajua kushikilia.
Kushikilia. Kwasela.
Na ukisikia ule wimbo ambao umeandikwa kwa theology ambao ulikuwa unasema Kalonzo evakuve kwitikesi ukoni kase ikarobwe musie matelwa maikelele wathukeva zawona andu maturime kwalwa na ngala andu mopinzani tiasu ni makitwa Kalonzo atumwa ikukavindwa ki.
Asante. Thank you. Thank you, Kanza Lazimu. Thank you, Mwa. Thank you. Ameongea. No, yeah, okay.
Pole sana. Kai mweta myondo mbaitu mwaseo inywe. Mwaseo inge. Mubano imwe ino twithaitho wetu ni Ngai Mheshimiwa Kalonzo tafadhali. Ni mandabala ngakona na wamalola. Nikwe akite kango eyu ila wate ya wa boyu tutwe aga ngingo bala ila ito ngata. Bwana Wamalwa, mimi nataka kushukuru kwamba kwa kila siku ninakuonaga kwa TV yangu ukiwa unaandamana na yeye.
Thank you.
I'm so pleased with you, sir. Wewe ndio utakuja kuwa makamu yake kama nimekuwa kwa siasa miaka 35 nikiwa kansela. Kalonzo alikuja, nilikuja nikiwa kansela huyu 1985 after kifo ya Manana. Kwa hivyo nasema ya kwamba ele yangu kunitetea akatuika leo. Ni kwenda kuguma ka akatuika leo. Wo mundu kuthauka Kalonzo no tumwere kweli. No tumwere baitu. Na gwe mutege go kinya maguru matulika jina walikuwa kalika yele ni ndungu tiati ya mutemi wa leo kulia ele ya mundu unu ukilitwe ninga miaka yetu kuma 1985 mpaka chuo ukona kana kaka sio 1995 yeah nika nini wila wili ukona akiangala ukona Uhuru wa Kenyatta ukona Kiruto na ni wako ye Kalonzo atinde okunene ya Kalonzo nukite what time what time.
Thank you. Thank you. Yeah. Wow. You know the comfort I have ni kwamba mama asikii hiyo yote. But even if she was hearing, she would have said the same. Kwa hivyo nikubali tu niseme mengine mawili because we are here. Function hii ya mama becomes a national event. Wakati ndio huu. Jamaa wakaja wakaanzisha ujenzi wa barabara Kamuongo, wakaenda Kitui, wakaenda wakaanzisha nyingine where. Nataka niulize hapa Kamuongo because wanasema wataweka lami mpaka kwa nyumba yangu, si ndio? Ukweli ni kwamba mimi niliona as a selfless leader when I was vice president, PS Kamau was in charge of roads. Akasema, "Vice President, I have money for 21 kilometers. Hii barabara nataka tuanzie Tseikuru, hapo Tseikuru iweke lami." Na kulia Kamau, hiyo ni kuniharibia sifa. Yaani watu watoke na vumbi kutoka Mwingi, wakifika after Tuimiwa wapate lami hapo.
I told him no way. Ianze Mwingi kiteremka. Nikavika sikulele kavika. Na ne vinda ne vikie. Ibinda yayo ne vikie ni uka natiwo. And Governor, I'm told that you're even having a little project of your own. Mweke hiyo lami, because the time for it is now. But what William Ruto has not said ni kwamba tulianza hii barabara kutoka Kibwezi, the same contractor, Sinohydro, ambaye nimemwona pale Mbondoni, same contractor in 2012, tukiwa na wakati huo wale viongozi wengine, na wakaja wakasimamisha after they took over from Raila and myself in 2013. In 2016 Uhuru akatuonea huruma akaanzisha Mutomo. That's how the road got to Kitui. By now hiyo barabara ingekuwa imepita Maua, by now, for sure, Isiolo and linking up with Ethiopia. Tukija Mheshimiwa Eugene, umeona magari mawili napita mbio ya miraa. Hiyo imetoka Meru. That road, if that road was done by now, ingepitia hapa kwenda Garissa. So, you have denied us our economic rights. But you are not complaining. We are not complaining. We are going to do it the right way. The right way. Elimu imekuwa imeangamia almost. Ikifika mahali useme machifu waende watafute watoto wapeleke shule kwa nguvu. This is not colonial time. Ni kwa sababu wazazi hawana pesa. Ni kwa sababu wazazi hawajui watoto waende wapi. Ile education mwalimu huyu shemeji alisema was minister for education. We were certain about what to do. University funding was deliberate. We started the Higher Education Loans Board and I appointed the current governor of Baringo, by the way, was the first chief, Cheboi, I think Cheboi. Yeah, Cheboi was the first CEO of Higher Education Loans Board. Tukafanya mambo hayo. Education, we even had something I personally commissioned and of course guidance wakati wa Mzee Moi, which we call ticket. Now, hii education system, walimu ukipelekea watoto hawajui curriculum iko vipi, wao wenyewe wanataka usaidizi. Now there's total confusion. I don't blame the Minister for Education. I blame his boss because ame cause confusion kwa mambo yote haya. So we will be talking about education. Hatutakuwa walalamishi, tutakuwa tukiongea vile tutafanya. The first thing we shall do, we shall make sure education ya watoto wetu from the cradle kuja nursery, which governor is trying to do, all the way to university, will be free education. Because hii pesa wamekula, hii pesa yote wamekula inatosha. Ingine wanafanya maajabu kusema mnapeleka nyinyi Singapore. Before you take people to Singapore, education is basic. You cannot take people the next step without giving them proper quality education. That will be our mission. We are not talking about united opposition. We are taking over the government from William Ruto next year. Inyu mwe tayari? Mwe tayari? Gavana ni mubeano ndo msimamo, lakini chungeni. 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 Mheshimiwa Malili, you are also there, itwanenie. Nundu aenie wa thiome hapo. Tio huo? Ha? Baba bikiwe yue dhaitu bikie ukone. Baito tuyemwe. Itwanenie ya mheshimiwa. Alichanganyikiwa, kila mtu anachanganyikiwa. Ulondo malombe kwazia, no bakawethe wende vinde ya mwongo. Uyunga matakiuma. Kanati gomba ito. Yani tafadhali, tafadhali ukatetema wa mayunio anena, no, because bado tuko na bishop hapa. Ethe kutetema. Eh? Wetetemia kitimba wa maiyo. Nyetinya ni wa maiyo ini Yesu. Kwa hivyo lazima muwe sasa vai utongoi ukuoneka andu maithi nzie mama ile mateshwa na kindu kiambe tafadhali kila mundu alike imwe yu ethe mwana ono moto zete kibande utena kibande. Mheshimiwa Governor, even if you're going to argue Mheshimiwa Malile and all of you, move round, register our people as voters, because kura ndio kila kitu. Nilisema Ruto alisema vijana wapigwe risasi miguu. Nikasema rais wa nchi gani hii Anaamrisha watoto wapigwe risasi miguu. Ukimpiga risasi mguu mtoto kama Rex Masai anakufa. Sasa sema na sisi tutampiga Mheshimiwa Bishop, tutapiga Mheshimiwa Rais risasi moja kwa ballot box ya kwenda nyumbani. One touch. Itakuwa one term, and it is one term, and because he has earned only one term. Haiwezekani siasa ya uongo kila bandu Ruto hapa kwa Kalonzo na iwe merweyo. Akometa kuota no Kalonzo. Mbua ya liakwa no Kalonzo. Wamaiyu abikie bandu asia ona mwana beti no Kalonzo. Yaani Ruto ameingia hiyo mtego. But let him relax. We mean well for this nation. Right now, mnaona vile hali ya anga ilivyo. Ukame umeingia. Watu wetu wa Northeastern tumekutana malori, Mheshimiwa Governor, Mheshimiwa Eugene, inabeba nyasi kupelekea tangamia zisikufe Mandera na kwingineko. Nampongeza Mheshimiwa Rigathi because ameongea ukweli kwamba badala ya devolution it take root in the Northeast, viongozi ambao wanachaguliwa kule wanakula pesa, wanaenda kuwekeza Nairobi na watu wanabaki hata bila mashule. We will be going to Northeast, to Mandera, to Garissa, to Wajir, tuwapelekea angalau tuambie tuko pamoja nao. Because they are part of this country. Nobody should be left behind. Kwa upande wa education, healthcare of course is a mess. Sha, she, sha, something. Tulikuwa tunikisema sha, she, sho, shu, shu. Yeah. Hii kitu haifanyi. We had a working model which needed just simple marekebisho. Kwa hivyo watu wetu, kwanza tuko nyumbani. Mimi nitaenda safari. Na hii safari naomba tu muniombee. Yu tuibakube yu kweteka ile siukoni. Lakini tukweteka siukoni ndikwenda nizizie tinda ni wandu amwe mabobwani akili. Na kebela ike iki utheine. Mwe ukiona inywe alama kiene kwoko yolo. Na nondo mwenda nyekine kwekata. Alama tayari kuthawe nyeki kwoko yolo. So you have to be vigilant. Uchaguzi unaokuja Jumatano tutaenda kwa IEBC. Tumewapa notice. Wakili Ndegwa Njiru, just come here, we finish with you. Wakili Ndegwa Njiru has written to IEBC on several things. The right to information is a constitutional right. Tutaenda sisi zote as a united opposition, tukaulizane, tuangaliane the new IEBC, tuwaulize, do you want to go down the history of this nation as a commission guided by infamy, by that thieving mentality? The country has come a long way. They do not accept it. Therefore, Wakili has written the right of information. We want mtu anaitwa Maria, what's her name? The CEO, Marjan, atoke mapema. He cannot be the CEO for IEBC for the next election. We also saying Smartmatic, they have been quoted upande wa Venezuela na kwingineko na kwingineko, messing up the whole nation as what happened in 2022. And we are going to reinvent. Tumesema pia, we must have also politics of tolerance. Kura cia Kalonzo siume kwanza Luo kwe kuyu kwa kila mundu. Imwe momoni yokiu. Kwa hivyo nasema wacheni kuchokoza mtoto wa Raila anaitwa Winnie Odinga. Si namna hiyo? Wawache kumchokoza. She has a right to speak her mind. She has a right. Every Kenyan has the right. But William Ruto has realized he thought that Luo Nyanza was going to go his way. I want to assure him, ODM will follow the majority where Kenyans want to do William Ruto one term. Si namna hiyo? Wakili, just one second. I just only one second. Umetoka mbali sana.
Thank you, Excellency.
Mondo mo Kirinyaga, uno mwasa, ula, uno niwe mula mwasa byo Kirinyaga.
Andũ aitũ nĩndamũkeithia mũrĩega. Mũrĩega rĩngĩ. Hi cousins. Hi cousins. Leo ninaona Your Excellency, hii ni nyumba ya cousins. Ninaona watu wa kutoka huko Ingo, Watu wa kutoka Kirinyaga na hao wengine wote wako hapa. Pale sisi pande ya Kirinyaga na pande ya Mount Kenya region, Mount Kenya North. Na hii mnajua ni Mount Kenya? Mount Kenya? Sasa sisi wote tumesema lazima tulete uongozi hapa katika hii boma ya Wakamba. Na sisi tunasema sisi tuko na deni ya His Excellency Kalonzo Musyoka. 2007 alisimama na sisi. Wakati kiongozi wetu Rigathi Gachagua alikuwa anaimpeachiwa pale parliament, alisimama na sisi. Baito, tulipe deni tusilipe deni? Na mimi ninajua watu ambao His Excellency anazungumzia kutoka pande ya Nyanza. Amesimama na wao miaka 10 na ngapi? Hiyo ni deni, sio deni? Wakati kula deni ni kufanya nini? Nikisema ya mwisho vile His Excellency amesema kuhusu huyu jamaa anaitwa Kasongo. Nimesikia anasema ati His Excellency Kalonzo Musyoka hakuna kitu amefanya. Yaani hivi ni kama kukompea kifo na usingizi. Sasa badala ya aseme ukompee maneno ya ni nani mfisadi na ni nani sio mfisadi. Wewe ukipewa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka hapa na uepewe Kasongo, uambiwe uchague mfisadi, utachagua nani? Ukipatiwa Kalonzo Musyoka hapa na upatiwe Kasongo, uambiwe ni nani ameua watoto, utapea nani? Ukiulizwa ni nani ameharibu
Kaluma ameniambia nikupatie.
Sorry?
uchumi, upewe Kalonzo Musyoka na upatiwe Kasongo, utachagua
Kaluma ameniambia nikupatie haraka uone.
What is it? I don't know.
nani? Miaka 40, miaka ngapi? His Excellency Kalonzo Musyoka has lived a clean life. Wacha Kasongo atuambie yake amefanya nini. Tu miaka yake ambayo ameishi katika uongozi wa hii nchi, amefanya wizi, ameua watu, amepora nchi. You cannot compare His Excellency Kalonzo Musyoka with Kasongo. Ya mwisho, anapotuma hao chief, atume hao chief, chief anatumwa kwa duka, kwa nyumba yako, aambe ongee maneno ya shule, anakuja na kiboko.
No, it's okay.
Hatutaki kiboko, tunataka school fees. Na tunataka school fees na uniform. Chief akikuja unamuuliza iko wapi school fees na iko wapi uniform. Harambee!
One time.
Harambee! Aende asiende?
Asante wakili. Sasa tumesema yale tumesema, hayo mengine ndugu Eugene atawazungumzia. We want to thank you for finding the time. Ingo na huku ni mbali sana. You have even found your cousins here. One inclusive nation. We are very grateful. So tumkaribishe ndugu Eugene Wamalwa na yeye atoe rambirambi zake. After that, I hand over the microphone to Mheshimiwa Malili, our member of parliament, so that he can also bring his colleagues on board. Thank you.
Baba Askofu na the entire clergy, His Excellency Kalonzo Musyoka, His Excellency Governor Malombe na viongozi wote, Mwĩai ni museo, mavinda onthe, mulembe. Oh, mnajua hiyo pia? Asante sana.